Sitachukua nyinyi mastaa mnaomtolea macho. Wewe kama ni star unajulikana wewe ni superwoman. Wewe kaa pembeni. Kuna mama anatokea sehemu fulani hivi, nimesahau jina, anaitwa Hamisa Mwitelo.
Anauza matunda.
Huyu mama ni mfanyabiashara, ni mkulima na pia ana moyo wa kusave, yani saving, kuwekeza, kuweka akiba. Alafu mama sio tu amekimbilia kwenye biashara au kilimo akaacha familia, hapana. Huyu mama ana watoto 10, wa mwisho yuko naye hapa, anaitwa Hamisa Mwitelo. Ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye ana magari anasafirisha, anapeleka miji mbalimbali. Pia ni mkulima mkubwa tu. Kwa hiyo yeye atajielezea vizuri kidogo kwa ufupi, tutamwelekeza naye itakuwa kama ni ruhusa. Kwa hiyo aje atuelezee, atupe changamoto, kwa nini na sio kwamba hajaolewa, she is not a single lady. Kwa hiyo ameolewa, ni mfanyabiashara, na sio biashara za mume wake, ni biashara zake. Dada Hamisa, huko humu ndani? I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Superwoman.
Superwoman.
Ni surprise kwake jamani. Dada Hamisa hajui chochote. Nilimwambia kwenye party. Kwa hiyo tumeangalia tukasema Hamisa deserves, anastahili kuwa mshindi katika hizi zawadi tatu. Huyu ni namba moja. Tunaenda namba mbili, fighter namba mbili. Lakini kwenye hawa watatu mtachagua nani anataka kuwa, anastahili kuwa namba moja, mwingine anataka kuwa namba mbili, mwingine tatu. Namba mbili anaitwa mwenye naye ni surprise jamani, hajui chochote. Zainab. Huyu dada not Zainab, ni Zaituni. Huyu dada Zaituni Juma anauza kwenye mfanya biashara ya chakula. Ana roho ya kusave, anapenda kusave, anapenda kujichanganya. Sio wale wafanya biashara wanasema mimi nifanya biashara sijichanganye na wafanyakazi, mimi sijui nini. Yaani unataka huduma anakuletea haraka haraka, anakimbia, haoni aibu. Na ni sasa tu mdada mdogo, lakini mchapakazi, anapenda kusave, ana malengo makubwa. Zaituni Juma, kama nimekosea Zai. Tumwite Zai. She's a superwoman. Wao wote ni surprise jamani. Sasa namba tatu, sikutaka iwe superstar, ila nadhani mwakani Mungu akituweka masuperstar na nyinyi mtapata nafasi. Sawa? Lakini sasa sina namna. Kwa kuwa event, nimesema hii event ipo toka zamani, lakini haikuwahi kuwa hivi. This is exceptional. Tumuite, tumpongeze mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti utawawakilisha kamati. Mwenyekiti mdogo wangu dada Mwalu. Ah, okay. Karibu hapa. Tatu bora. Sasa tunapiga kura, tunasema tu kama bungeni, sio lazima tuandike kwenye karatasi. Tunapiga kura, nani atakuwa mshindi namba moja? Mshindi namba moja anapata nafasi ya kuchagua kati ya keki, champagne ziko mbili, keki au champagne. Zawadi nyingine nitampa mtu ambaye mtamchagua nyinyi.
Ziko nne, kwa hiyo tatu ni za watatu bora. Zawadi nyingine nimpe nafasi nani? MC, nimpe nafasi nani achague? Usichague mwembamba kama mimi, kwa hiyo itaitwa
Basi mimi ndo nimchague mtu au mtu achague?
au Mheshimiwa mgeni rasmi utatupa nafasi, utatuchagulia, na wewe kama utashindwa utachagua mtu mwingine achague.
Sawa.
La kwanza tupige kura ya watatu bora.
Kina mama mpo? Haya. Mheshimiwa na dada yetu Aquilina anataka mshindi wa kwanza. Wa kwanza kabisa aliyetajwa kapiga ngoma 10. Pu pu kasukuma ngoma ngapi? Lakini ana magari. Wa pili mama waekaeka mjini, sawa eh? Kita kita na sahani ya wali afu kafanyiwa surprise. Watatu ni kwa ajili ya kamati. Sio tena nayo yote zawadi, lakini kwa ajili ya kamati. Nani wa kwanza?
Watoto 10.
Nani wa kwanza?
Mama ntilie.
Nani wa kwanza?
Mama ntilie.
Mwenye watoto 10 au ngoja nimpe mtu maiki. Nani wa kwanza?
Mama ntilie.
Nani wa kwanza?
Mwenye watoto 10.
Mwenye watoto 10, mama ntilie. Mwenye watoto 10 tafadhali. Mwenye watoto 10, twende DJ. Mama ntilie. Mama ntilie, si ndio? Haya, haya. Wanaosema wenye watoto 10 nyosheni mikono ili tujue. Msiseme oyo, si mnaona eh? Wanaosema mama ntilie nyosha mkono. Kweli mwenye nacho anaongezewa, mwenye nacho. Umeona, kwa hiyo watoto 10 amepita.
Umetisha dada Hamisa. Kwa hiyo dada Hamisa atapata nafasi ya kuchagua. Dada Hamisa, kuna zawadi tatu. Kuna champagne mbili. Champagne ni kinywaji ambacho cha kisasa lakini hakina kilevi. Utampelekea mume wako atakunywa mlevi. Cha pili, zawadi ya pili ni hii keki. Hii keki ni kwa ajili ya malkia yoyote. Keki unaelewa jinsi ya kuitumia ndugu yangu. Kwa hiyo utasafiri nayo utafika nayo nyumbani. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchagua champagne, akupe champagne wifi yako hapo, au hii keki iliyopambwa, lakini tunaikata kidogo, tunakulisha. Dada Hope Cake aliyetengeneza hii keki atakuja ataikata kidogo, atakulisha, then unaondoka nayo. Champagne hatutaifungua kwa sababu itaharibika hapo. Kwani anatakiwa ajitambulishe, aongee kidogo.
Tayari tunajua.
Kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu, salamu alaikum. Kwa jina naitwa Hamisa Salum Mwitelo. Nina vizazi 10. Na wapili ndio huyu yuko hapa. Sababu kujalia nimemwendea nimemleta.
Umetisha.
Jamani, ndugu zanguni, kina mama na tulivyoona tuliopo, walio wengi wana waume, au sio? Kina mama tuna changamoto nyingi, natakiwa tuwe na subira ya maisha, usijikatie tamaa bado duniani. Jipe moyo kama hautakufa, ila kufa kupo siku zote. Na hapa naongea naweza nikafika pale mbele nikafa. Mimi hapa sijui ni fanye kazi kidogo katika maisha. Nimekaa katika maisha, natumia baiskeli, naenda vijijini, nachukua viazi, nakuja nauza, naweka pesa, ila mume wangu akawa anahamisha ile pesa natumia kwa kamari. Nikatamani kujiua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Kufanikiwa.
Akina mama, naomba basi tutulie tupate hiyo historia jamani.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikaona mimi sio mwanamke wa kwanza duniani kuachika. Nitaachika japo na vizazi sita kwa huyu baba. Sawa. Ikabidi nikaachika kwa yule baba. Nikawa msile miaka 8 nahangaika. Natembea na baiskeli, nauza, nafanya nini, ndizi, natembeza nini, kila kitu. Nikajenga nyumba yangu mwenyewe. Ukifika ni ngome ya majumba tu. Na kisima chake. Nikawa na ndoto yangu, nahitaji nipate pikipiki inisaidie katika kazi. Hatimaye nikafanikiwa katika biashara zangu, nikaja nikanunua pikipiki Fekon. Nimekaa nayo baada ya miaka 3. Ninahifadhi nafaka kupitia biashara ndogo ndogo, mashamba, kama unavyojua mambo ya ujasiriamali. Nikaja nikauza mazao yangu, matokeo yake nikanunua gari.
Wewe. Wajinyonge wewe. Piga kelele kwa mama.
Kwa hiyo sasa hivi inanisaidia kama kawaida, matumizi madogo madogo, naishi vizuri.
Sogeza maiki.
Unaona, mpaka sasa hapa napoongea, mpaka huyu binti jina lake limekuwa ngumu kidogo. Makwilina sijui Akwilina anifurahia, nawekeza kwao vizuri, sijaanza kuchukua mkopo bado, ila kwa kunivutia nitaongeza pale.
Utachukua.
Naona mwaka huu kuna neema kama tajaliwa kufika mbeleni.
Mungu ni mwema
Kwa hiyo dada zangu, usikate tamaa na maisha, pambana, kaa karibu na mwenzi wako, mweleweshane.
kabisa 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 kabisa.
Nilipotoka kwa ile nyumba ile, nina kijembe kingine chenye watoto hawa wanne. Nimempigia simu huyu mama nikamwambia, mume wangu anasema tuje wote. Akasema ni sikukuu ya wanawake tu. Baba akasema tunaondoka wote. Kata nauli tukapanda gari, yupo hapo guest hapa karibu na stendi hapo. Wakawa wamebaki na mtoto wao hapa, anza kulialia, nimemwona nimemwendea. Nikasema kaeni tu mlale, imebidi ngoja tukasikilize yanayotuhusu. Sawa, nenda mama. Ila ni gaidi. Ila tunapendana vizuri sana katika maisha. Jamani, napenda kuwashukuru sana kina mama. Tuwe na ujasiri kama Malkia wa nguvu. Malkia wa nguvu.
You are super.
Kwa hiyo kama mimi ni shida. Asante sana.
Mama ana gari, mama ana gari. Mama ana gari.
Asante sana DJ. Basi naomba tuendelee na hilo zoezi. Asante sana mama. Wengine sisi tuna tabia tukiachika kwa huyu tunaolewa kule, kumbe tunahitaji kubadilika. Akwilina dada, naomba basi tuendelee.
Hivi dada Hamisa ndo alikuwa namba moja. Kwa hiyo dada Hope Cakes kutoka Arusha uje utusaidie hapa, maana sisi wengine wa kijijini tushabobea vumbi za Kaliua, lakini lami inakuja, njoo tusaidie keki hapa, tumlishe kidogo, then nyingine anaondoka naye.